Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu tuzungumze na afisa habari wa klabu ya Geita Gold. Atueleze tu kile ambacho wanakwenda kukifanya siku ya Jumapili. Tunafahamu wana mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Tunafahamu ubora wa Young Africans msimu huu, lakini tunafahamu pia kwenye mzunguko wa kwanza kile ambacho kilitokea. Kubwa zaidi ni kujua tu maandalizi yao kwa ujumla, vipi wamekuwa hawajatetereka tangu kuondoka kwa Saido Ntibazonkiza, baadhi ya wachezaji wengine akiwemo pia George Mpole. Imekuwa nini hasa siri kwa upande wa Geita Gold? Wako nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu walishawahi kushiriki pia michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho msimu uliopita. Targeti zao ni nini hasa? Kuna nafasi pale ya pili yupo Simba, ya tatu yupo Azam FC, lakini ya nne yupo Singida Big Stars, ya tano wapo wao ukiachana na Young Africans ambaye anaongoza akiwa na alama 62. Dida, karibu bana. Vipi?
Mambo vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima, nashukuru Mungu.
Uko poa? Karibu bana Dar es Salaam.
Dar es Salaam tushazoea zoea kidogo.
Mmezoea zoea hali ya hewa.
Mara kadhaa tunakuja joto joto.
Joto kali.
Tofauti na ukanda wetu wa ziwa kule tulivu.
Kuna hali ya hewa kidogo ya baridi. Dida, tunataka utuambie tu maandalizi kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans siku ya Jumapili. Bila shaka utakuja pale katika uwanja wa Chamazi.
Ya, tuko vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko timamu kwa maana ya kiushindani, tumejiandaa vizuri, lakini pia hata mazingira ya namna tulivyofika, namna ambavyo tunajiandaa na namna ambavyo tunakwenda kwenye mchezo wenyewe, tuko tayari. Wachezaji wote tuliokuja nao hatujapata shida kwa mchezaji yoyote, labda kwa injury ama shida nyingine yoyote. Kwa hiyo hii maana yake uchaguzi wa mwalimu Fred Felix Minziro unaendelea kubaki pale pale. Kikubwa ni kuangalia tu namna gani tutaingia kwenye mchezo husika.
Na hali ya kikosi ukiachana na hao majeruhi ambao pengine wapo ni ikoje?
Yeah, of course ukiangalia kikosi chetu kiko bora kwa maana ya kiushindani ni tofauti kidogo. Tumekuwa timamu sana kwenye tunapokuwa tukicheza kwenye michezo yetu hivi karibuni. Hii inatupa tafsiri kwamba michezo iliyosalia tunapaswa kuongeza nguvu pia, sababu hata ligi kuu bado haijawa wazi. Yaani kwa maana ya kwamba unaweza kuwa umekuwa assured moja kwa moja kwa namna ligi yetu ilivyo, mtu akishinda mchezo mmoja unaweza kujikuta uko juu, si ndio? Au uko chini vile vile. Tuko nafasi ya 5, lakini sio nafasi ambayo tuko tunaitaka kwa kiwango kikubwa. Tulitaka tusalie pale kwenye nafasi yetu nne za juu, bado tunayo nafasi kwa sababu mtangulizi wetu ametuzidi alama chache ambazo tunaweza kuzifikia kwenye michezo iliyosalia. Lakini kubwa zaidi sasa hivi tuna focus dhidi ya Young Africans ambao pia ni bora, tumewaona. Walikuja Mwanza pale wakapata ushindi goli 1-0, walipata ile penalty, hatukuielewa ilitokaje tokaje, lakini mwisho wa siku actually tutajiuliza tena tarehe 12 kwamba
Bado mnaizungumzia? Nataka kuwauliza Young Africans walipataje?
pengine pitch inaweza kuhukumu. Tunataka sana matokeo ya mchezo huu kuliko namna ambavyo mtu mwingine anaweza kufikiria. Uwezo tunao na tunaweza kupata hayo matokeo kwa sababu lolote linawezekana kwenye football. Yeah.
Kwa hiyo mnataka kuwauliza lile goli moja lilipatikana vipi, kwa sababu bado mnaendelea kuwa bora Geita Gold.
Yeah, of course haijawahi kuwa mchezo mwepesi. Young Africans na Geita Gold haujawahi kuwa mchezo mwepesi.
Dhidi yenu.
Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza kuingia kwenye game hii tukiwa tunahofia chochote. Zaidi ya tunaheshimu uwezo wao, tunajua namna ambavyo wanacheza, lakini sisi pia tunaelewa namna ambavyo tunapaswa kucheza michezo migumu kama hii. Hiyo moja. Mbili, pia pale Complex Azam sio sehemu mbaya sana kwetu sisi.
Mmecheza michezo kadhaa pale ya kimataifa.
Ya mchezo mmoja pekee ndo tulipo marudiano pale tumeshinda, na mchezo mmoja pekee katika michezo minne tuliocheza Azam Complex, mchezo mmoja pekee ndo tulipoteza wa Azam wenyewe, ndo tufunga goli moja pale.
Wa marudiano.
Lakini michezo mingine yote tumepata matokeo. Kwa hiyo huenda ikawa nyota yetu inadondoka pale Chamazi
Na wanasema Chamazi ni kama nyumbani kwao. Young Africans hao.
kwa sababu wako Dar es Salaam, lakini kwenye pitch favor yetu iko kubwa.
Wanasema wanajua kutumia vizuri, mara kadhaa wamekuwa wakipata matokeo mazuri. The same kwenu nyie.
Basi tutaona mchezo mgumu pia. Kama wao wanaamini hivyo, sisi tunaamini hivyo pia. Kwa hiyo tutauona mchezo mgumu. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo tumejiandaa, namna ambavyo tuko tayari. Mabadiliko makubwa kwenye dirisha dogo, tumeongeza wachezaji ambao kimsingi wamekuwa msaada mkubwa. Ukimtaja Elias Maguri, kwa sasa hivi michezo 6 aliyocheza ana magoli 4 na ana assist 2. Ina maana kahusika kwenye kila
Mechi zote na magoli yote.
kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama huyo ndani ya pitch chochote kinaweza kutokea.
Na lakini pia unaona tuna maingizo mapya ambayo litani yake tumeanza kuiona ni nzuri, imeanza kutupa matokeo. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tuna wakati mzuri wa kupambana na Young Africans, japo hautokuwa mchezo mwepesi.
Na tafsiri gani hasa maingizo mapya kwenye dirisha hili dogo la kina Abdul Samad na hao wengine wengi yameleta impact ya mapema zaidi kwenye kikosi cha Geita Gold?
Jicho letu la kiufundi liko zuri. Kwanza lazima tukubali hilo kwamba technical bench wanafanya kazi nzuri kwenye baadhi ya vitu. Hata scouting wanafanya kazi nzuri kwa sababu dirisha dogo huwa tunaita segambo, ni kamari. Unajua kumpata mchezaji bora dirisha dogo sio rahisi, ila inaweza kutokea in terms of business, biashara kama ambavyo sisi tuliamua kufanya biashara kwa Kevin Nation dirisha dogo pamoja na Yusuf Kagoma dirisha dogo. Mara chache sana hutokea, ila unapopata alafu akadeliver kitu kizuri, unaona ni jambo zuri. Kwa hiyo sisi imetupa return nzuri kwamba tumepata matokeo, tumepata ushindi katika michezo ambayo wao wamekuwepo, lakini pia wametupa matokeo ambayo yameendelea kutuweka juu, lakini pia wametuonyesha kwamba hatukucheza kamari kubwa sana dhidi yao. Kwa tunaamini hata baadhi ya michezo ambayo imesalia, tukianza na mchezo wa Young Africans, baadhi watatumika kutokana na mapendekezo ya walimu na tunaamini watatupa matokeo yaliyo mazuri.
Baadhi ya wadau wa soka walikuwa wakiamini kwamba kuondoka kwa Saido Ntibazonkiza katika dirisha lile dogo, George Mpole naye alivyoondoka kuelekea Lupopo, pengine Geita Gold ingetetereka, ingepata kidogo cash cash kwenye kupata matokeo, lakini imekuwa tofauti. Siri ni nini hasa?
Of course lazima tukubali haukuwa upepo tu mbaya kwa mashabiki, lakini pia hata kama sehemu ya kiutawala tulipata shida kwa sababu shabiki anakufuata anakuuliza kwa nini imeuza wachezaji bora. Labda tu kwa kifupi nikwambie, Geita Gold tumeachia wachezaji 9 dirisha dogo.
Tisa kwenye dirisha dogo, Karibuni kikosi kizima.
Na hawa wachezaji 9 waliondoka dirisha dogo ni wachezaji ambao walikuwa wakitumika kwenye kikosi cha mwalimu. Saido Ntibazonkiza, George Mpole, Kevin Nation, Yusuf Kagoma, Miraji Athumani Sheva, tumemwachia Ledondo yuko polisi, Ramadhan Chombo, tumeruhusu Yahaya Mbegu, lakini pia tumemruhusu nani yule, wako kama wachezaji 9.
Ramadhan Chombo, yes.
Wawili nadhani ndo tumewapeleka kwa mkopo, ila wengine tumewacha wakatafute maisha mengine nje. Sasa ikawa swali, nani anakwenda kuziba? Sasa sisi hatukufikiria kwamba tutafute wachezaji wa kuziba nafasi. Duniani hakuna kitu hicho. Duniani kila mtu ana talanta yake. Anapokuja mchezaji fulani anakuofa kitu sawa sawa na uwezo wake. Hawezi kulingana na mtu mwingine kwa sababu duniani hapa hatufanani, hatuwezi kufanana. Kwa hiyo tulichofikiria kwanza, utawala tulikubaliana tutulie, tuwe watulivu kwenye kufanya maamuzi. Hii pressure nje ya mashabiki tusivae, alafu twende. Tukawaita technical tukawaambia tuna crew ya watu 35, 9 tumewaruhusu. Tumebaki na 29. Hapa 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 tunakwendaje? Wakatuambia hapa hivi hapa hivi, tuongeze hapa tuongeze hapa. Na mimi nakwambia dirisha dogo Geita Gold walikuja wachezaji kutaka nafasi kama wachezaji 15 hivi.
Baada ya 9 kuondoka.
Baada ya 9 kuondoka, mpaka wale wa nje ya nchi walikuja. Wengine tukamwambia wala msijali, sisi tunachotaka tunataka wachache. Tukamtafuta Abdul Swamadu, tukamtafuta Ali goalkeeper, tukamtafuta Bashima, tukamtafuta Maguli, tukamtafuta Daudi na tukachukua vijana wa under 20. Tukawapandisha vijana wa under 20 kama watatu na wote wanacheza. Kwa tukaona hapa sasa tuko sawa, tunaweza kustahimili. Game ya kwanza mtu kaja pale kachukua 2. Game ya pili
Na mechi ambayo mmepoteza tangu vijana hao waondoke ni mechi dhidi ya Simba pekee.
Simba hawakutukuta dirisha dogo.
Hawakuta dirisha dogo.
Simba walikuja, sisi ndio ilikuwa mchezo wetu wa mwisho dirisha dogo. Dirisha dogo hatujapoteza mchezo.
Mchezo wa mwisho. Sasa Saido hakucheza ile mechi na George pia alikuwa hayupo.
Hakucheza kwenye game ya Simba. Ila na Saido kucheza ile game Simba kwa sababu alikuwa na kadi nyekundu ambayo aliipata katika mchezo dhidi ya Mtibwa.
Yeah. Kwa kuanzia hapo hamkupoteza tena mbali na wote kuondoka.
Sisi tumepoteza mechi moja dhidi ya Namungo ya juzi. Tumepoteza 2-1 kule, lakini michezo mingine yote tumepata ushindi. Kwa hiyo kwetu sisi tuna alama za juu, tuko nafasi ya 5. Anayetufuata tumemzidi alama 4, alama ngapi? Si mbaya, lakini tuna nadhani sio target yetu sana kuzihesabu point.
Target yetu ni kuzihesabu mafanikio baada ya ligi kuwa imemalizika, nini tumekikusanya, nini tumekiweka kwenye kapu, alafu mipango yetu ni ipi. Hiyo moja. Mbili, pia unaona tunafanya vizuri pia hata katika michuano ya kombe la FA.
Mmeingia robo finali bana. Na kama hivi mnalitaka taka.
Msimu jana kuna mtu aliponea kwenye tundu la sindano.
Acha basi.
Ambaye tunaenda kucheza naye Jumapili.
Mlicheza naye ndio.
Young Africans tulikutana naye kwenye kombe la FA robo finali. Akaponea tundu la sindano kwenye mapenati kule. Lakini alikuwa ashapotea. Kwa tunacheza naye Jumapili tutaulizana. Lakini bado ndani ya robo finali ya FA tumo, wasisahau. Geita Gold tupo. Sasa zamu hii tumefikiria kwamba
Draw ikitoka itokeje?
tukavae zile medali za ushindi ama mshindi wa pili. Ila target tunafikiria tukacheze finali ya FA.
Target ni kucheza finali.
Linawezekana.
Linawezekana.
Timu zote zilizo qualify tunaweza kubato nazo. Hakuna timu geni hapo.
Kuna Singida.
Singida Hilo la kwao.
kama wanaitaka finali.
Hilo la kwao. Kama wanaitaka basi tutakutana. Tutakutana.
Mmekuwa mkithamini vipi na kutambua mchango wa Saido na kile ambacho alichangia, kwa sababu sasa hivi tunamhesabu kama mchezaji ambaye ana magoli 10 akiwa Simba Sport, lakini kama 6 hivi yalipatikana akiwa Geita Gold?
Yeah, of course unajua kwenye mazingira ya kawaida tunajifunza vingi. Uwepo wa Saido kwenye timu yetu kuna vitu viliongezeka. Hilo lazima tukubali. Kuna vitu viliongezeka kwa maana ya kutokana na umatured wake. Saido ni matured, yani ni timamu. Kuanzia uwezo wake uwanjani, binafsi kuishi na vijana. Unajua Geita Gold tuna vijana wengi. Kwa hiyo namna alivyokuwa na wahendo, namna alivyokuwa anaishi nao na namna ukikaa naye mnavyozungumza, hiyo moja. Lakini mbili, ambacho labda wengine mashabiki wanaweza kufahamu, sisi viongozi au ukikaa karibu na Saido unaweza kujua vingi juu yake, ni kutokana na namna ambavyo ameendelea kuwa bora. Saido ni mtu ambaye ana imani, kwa hiyo imani yake pia ilikuwa inatupa wakati mzuri kwa sababu amewafundisha vijana pia. Sifa moja ni kujilinda na kujitunza. Mmoja kati ya wachezaji wanathamini sana miili yao na kujitunza sana. Ni kwa umri wake na kwa namna alivyo na kwa namna alivyocheza mpira kwa muda mrefu, angekuwa mchezaji mwingine unaweza usimudu. Unaweza usimudu. Kwa hiyo kuna namna alikuwa anajaribu kuyaswitch maisha yake ya football na maisha yake ya nje viende sawa, visimuondoe sana kwenye pichi, vimpe matokeo na vimtengenezee mazingira ambayo ni mazuri. Alifanikiwa. Kwa hiyo sisi tukaona ni sababu nzuri. Licha hivyo tunamshukuru kwa sababu pia alitupa biashara nzuri.
Aliwapa biashara nzuri. Kule kwingine walimshinda wenyewe mkamchukua.
Sisi tulimchukua, lakini si kumchukua kwetu kwake haikuwa sehemu ya sisi tunataka kufanya biashara, alikuwa ili aje club. Lakini tunachokisema hapa ni namna ambavyo sisi tumefanya biashara yetu kumuuza kwa hao wengine.
Waambie na wote Young Africans ndugu zako akina Ally Kamwe kwamba mtakutana Jumapili kama zile kupishana pishana za msimu uliopita, mtakutana pengine mkamalizana msimu huu Jumapili au kwenye robo finali, lolote za kutokea bana.
Mimi nadhani tunataka tumalizane nao mapema.
Mapema?
Young Africans nataka tumalizane nao mapema. Yaani safari yetu na wao Jumapili inaweza ikawa mwisho. Tukajua ama kwa ushindani kwenye pitch na namna ambavyo mambo yanakwenda tunaweza kubato nao kwa kiwango gani. Hatuingii kwa maana ya tension ya kutaka kubato na Young Africans, ila tunaingia tukiwa tunazihitaji sana alama tatu tofauti na wao wanavyohitaji alama tatu.
Wanavyohitaji.
Labda hilo wajue. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuko compact sana kwa maana ya utayari. Najua technical wana plani zao na wanahesabu mechi zao, Wanataka kuwa mabingwa, wanahesabu zao na sisi pia tunahesabu zetu.
na wanahesabu mechi kadhaa tu kutaka kuwa mabingwa. Kutaka ile nafasi yenu pale.
Kwa hiyo hauwezi kuwa mchezo mwepesi. Narudia tena, hauwezi kuwa mchezo mwepesi. Utakuwa mchezo mgumu.
Waambie lolote mashabiki wa Geita Gold.
Kwanza tunashukuru kwa support kubwa ambayo wameendelea kuionyesha kama club. Na tuwakumbushe sasa hivi tuko kwenye mpango mkubwa wa kusajili wanachama, mfumo ambao tumeuanzisha kama club na tunaendelea nao. Tunashukuru wanachama ambao na mashabiki ambao wanaendelea kusupport club.
Wanaendelea kutupa nguvu, wanaendelea kuionyesha nguvu ya club. Lakini huu ni mpango ambao tutaendelea nao taratibu mpaka atakapokuja kufanya jambo kubwa zaidi ambalo litatupa manufaa. Kwa nadhani huko waliko wanatupa support kubwa, wanatupa nguvu kubwa, wako tayari kwa ajili ya ushindani na mashabiki wetu wanatuamini sana. Wametutuma Dar es Salaam si kuja kushangaa ama kuumia hapa na joto, lakini wanachokitaka wametuahidi. Tunapaswa kurudi na matokeo mazuri. Matokeo mazuri maana yake lazima tupate ushindi ama tofauti na ushindi, lakini kupoteza sio sehemu ya maisha tuliyochagua.